Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani unaotarajiwa kuanza mwezi huu wa 4 mwaka huu 2021, serikali imeombwa kudhibiti mfumuko wa bei za bidhaa mbalimbali ili kutowaumiza walaji. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mpango wa kukusanya misaada mbalimbali ya kusaidia watoto yatima takribani 850, mpango ambao unatarajiwa kufanyika Aprili 10 mwaka huu, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Naitwa Zubeda, ni mmoja kati ya wasemaji wa grupu ya wanawake wa Kiislamu ya Volunteers in Development. Panapo majaliwa Mungu akitujalia, wiki hii Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 4 tumeandaa event maalum kwa ajili ya kufundraise ama kuchangia iftar kwa ajili ya watoto yatima ambao tunawalea katika grupu yetu ya VID ambao wako 800 lakini wako ndani ya familia 286. Kwa hiyo event yetu itaanza saa 1 usiku. Tumeandaa dina maalum, kwa hiyo itakuwa ni kuanzia saa 1 na tunapendelea watu waje on time kwa sababu mgeni rasmi Mungu akitujalia ni Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo kutakuwa na matukio mbalimbali kwenye event yetu, kutakuwa na minada na kutakuwa na nasheeds na mawaidha ambayo moja kwa moja yatalenga mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na kuhimizana kuwalea watoto wetu yatima. Kwa hiyo tunatarajia uwepo wa watu wengi, tunapenda watu wote washiriki na tunapenda watu support kwa sababu yatima ni mtoto wa kila mtu. Ukishakuwa na yatima si mtoto wa mtu mwingine, inabidi sote tujitolee kuhakikisha tunamweka mtoto yatima kwenye malezi sahihi, kwa sababu sisi sote kama hukujaliwa mpaka umekuwa kuwa yatima, basi uweza mtoto wako akawa yatima. Kwa hiyo lazima tuchukue responsibility kama wazazi kuhakikisha watoto yatima wanaishi kama watoto wengine katika familia zetu. Kwa karibuni sana, tarehe 10 mwezi wa 4 saa 1 kamili. Kiingilio mpaka sasa hivi ni 100,000 kwa VIP na 150,000 kwa VVIP, na hii haina kuonyesha kwamba kuna vitu maalum, lakini lengo hasa kusanya ni kiasi kisichokuwa chini ya shilingi milioni 55 ili tuweze kutimiza malengo yetu wa watoto wetu wote 800 waweze kupata iftar pamoja na nguo za Eid.
Kwa jamii na serikali ili iwe rahisi kwenu katika kufanikisha malengo.
Okay. Tunatamani serikali ingekuwa inatia mkono ama itie mkono katika hili, kwa sababu na sisi pia inatupa mtihani ama inatupa shida, kwa sababu bajeti tunaweka kama ikija kufikia, tunaweka bajeti ambayo ni ya kipindi cha kabla ya Ramadhani. Sasa ikifika Ramadhani kama bidhaa zimepanda juu ya ile ambacho tulikuwa tumekiweka mwanzo, inatugharimu na sisi, kwa inabidi tutoe tena extra money wenyewe tujazie ili kuhakikisha tunatimiza malengo yetu. Kwa hiyo tunatamani serikali yetu ikaweka mkono katika hili, kwa sababu huu ni mwezi wa heri, ni mwezi wa kuchuma, si mwezi wa kuchuma pesa kwenye mifuko ya watu. Ni mwezi wa kujitolea ili wewe upate thawabu. Kwa hiyo tunatamani mfanyabiashara ukabaki kwenye zile bei za kila siku, ama kama unaweza ukaweka reasonable price ambayo itakurejeshea, lakini pia haitamuumiza mlaji. Na serikali yetu pia ikaweka mkono kwenye hili kuhakikisha bei zinabaki zile zilizokuweko kabla ya kipindi cha Ramadhani.